Sasa ni sasa hivi nilikuwa nasikia ni mimi. Bwana asifiwe sana. Maana kila siku kila saa huanga mimi natamani Mungu atende jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Biblia inasema kwamba kuna wakati Yesu alikuwa anapita katika mji fulani. Wakati alikuwa anapita pale, tazama, kulikuwa na mtoto wa mjane aliyekuwa mtoto wa pekee. Huyo mtoto alikuwa ameaga na mjane alikuwa analia, alikuwa na huzuni. Ufikirie mtoto wa pekee na wewe ni mama mjane, mtoto wako na ameaga, lakini Yesu akamwonea huruma. Bwana asifiwe sana. Alipomwonea huruma, akasikia kilio cha watu wakilia, wamebeba yule mtoto kwenda kumzika. Yesu akasema kwamba muweke chini. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba alipoona kilio cha yule mama akamwonea huruma, akasema hutalia mama, huyo mtoto hatazikwa bali atafufuka. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie usiku wa leo, pengine umelia sana, kuna jambo umeona kwamba nimenyang'anywa katika maishani mwangu, kuna mahali umefinyiliwa, umesema kwamba imetosha, umesema kwamba hapa nimefika mahali pa mwisho, lakini nataka nikwambie usiku wa leo usilie. Yesu ako hapa anakuonea huruma. Haleluya. Na Mungu atatenda jambo jipya usiku wa leo. Haleluya. Maana Mungu amekuumba akiwa na kusudi. Alipokuumba akakuita akona kusudi na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tusije tukalie. Haleluya. Usiku wa leo nimeokoka, nimeheshimika kuwa mbele yenu na katika madhabahu haya ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Amekuwa mwaminifu, amekuwa kiongozi na amekuwa hakika mlinzi. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Chacha Paul, ni mshirika kutoka kanisa la Riscos Maranatha Faith Assembly. Ukifika pale utanipata pale. Bwana asifiwe sana. Sasa yeyote nimeoa, niko na mke mmoja wa kike na watoto watatu. Haleluya. Hiyo ndio furaha na ndio hakika furaha yenye ambayo Bwana amenitendea. Na tuende tu kwa neno la Mungu usiku wa leo au asubuhi ya leo, kwa sababu imekuwa asubuhi. Kwa sababu Mungu anataka kutenda au kunena pamoja nasi usiku wa leo. Kuna jambo Mungu anataka kutuonyesha au jambo Mungu anataka kututendea asubuhi ya leo katika maisha yetu. Maana jinsi alivyotukusanyika siku ya leo mahali hapa, ametukusanyisha ili anene pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Na ili atutendee jambo jipya katika maisha yetu, ili aenende pamoja nasi, atuonyeshe jambo jipya katika maisha yetu. Biblia inasema kwamba wakati Mungu aliumba ulimwengu, akamuumba Adam na Eva ili wamwabudu, akawaumba akawaweka katika shamba la Eden, akawaambia nimewaumba nikiwa na kusudi na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Maana usiku wa leo tunataka tuone the purpose of God in our life. Hallelujah. Kusudi la Mungu katika maishani mwetu. Maana Mungu alituita akiwa na kusudi katika maishani mwetu. Tulipokuwa katika ulimwengu, tulikuwa katika kama watu wa mataifa, tukawa tunatenda au tunaenenda kama mataifa, tukawa tunaenenda au tunatenda yanayopendeza macho ya wanadamu au yanayopendeza baba ulimwengu huu mwenye ambao ni Ibilisi. Lakini Mungu akatuona, akatuita. Haleluya. Akatuleta katika nyumba yake, akatuleta katika ufalme wake akiwa na kusudi katika maishani mwetu. Haleluya. Akitaka kutenda jambo pamoja katika maishani mwetu, hakutuita katika nyumba yake ili tukute tufike tu mahali hapa tukae tu hivyo. Alikuita wewe mpendo, ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa msichana, ukiwa mtoto, ukiwa mzee, akiwa na kusudi katika maishani mwako. Alikuita akakuweka ukiwa wewe ni praise and worship, ukiwa wewe ni mwinjilisti, ukiwa wewe ni mhubiri, akitaka ufanye kusudi lake. Haleluya. Lakini tunapoitwa katika kufanya kusudi la Mungu katika njia zetu, huanga kuna mapito. Sema kuna mapito.
Kuna mapito.
Lakini tunapopita katika yale mapito, tunaanza kunungunika, tunaanza kusema ni heri nisingeokoka. Niliokoka nikifikiria katika Bwana kuna furaha, na kumbe haya ndiyo ninayopitia. Lakini ngoja nikwambie mpendo, usiku wa leo, katika nyumba ya Bwana Katika wokovu kuna furaha, kuna uzima. Hakuna mahali pengine utapata uzima kuliko katika wokovu, katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapojipata katika nyumba ya Bwana, jua kwamba uko na uzima ule wa milele, jua kwamba uko na amani, jua kwamba uko na ushindi. Haleluya! Maana kama ungekuwa mahali hapa, haungekuwa vile ulivyo, haungekuwa hai. Ni wangapi sahi wamelala? Ni wangapi sahi wanalia, wako katika kitandani, wako wagonjwa, lakini hawawezi, wanalia, wanataka hata sekundi moja. Lakini wewe Mungu amekupa uhai, amekupa uzima. Unajiuliza kwa nini? Haleluya! Ni kwa sababu kuna kusudi na maisha yako. Haleluya. Kutoka 13, Exodus 13 mstari wa 17 mpaka 18. Biblia inasema nini? Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Baba wetu, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, ketie enzini, na kushukuru asubuhi ya leo, nasema wastahili sifa. Wewe ndiye Mungu wetu, kimbilio letu na msaada wetu. Tazama asubuhi ya leo mfalme, imekupendeza mtakatifu wa watakatifu, Jehova, tulisikiza neno lako. Hebu Baba mfalme Mungu wa Israeli, Jehova Nisi, tuendapo kunaendapo kunena neno lako, nitumie mimi chombo chako na watu wako mfalme Jehova Nisi, mtakatifu wa watakatifu, wako tayari kulipokea neno lako. Baba, ukawaguse mioyo yao. Weka Baba, ikawe mfalme, neno lako linaanguka katika udongo ulio mzuri, likazae mtu 160 na 30, mfalme Mungu wetu, na jina lako litatukuzwa na jina lako litahimidiwa. Asante maana wewe ni Mungu. Baba, utukufu wako ukajidhihirisha mahali hapa Baba, si kwa utukufu wetu bali ni kwa utukufu wako Baba. Utakaposhuka na kunena na watu wako mfalme Mungu wa Israeli, sifa, heshima na utukufu ni kwako. Asante maana unastahili. Asante mtakatifu wa watakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Biblia inasema kwamba Waisraeli walikaa katika nchi ya Misri wakiwa watumwa katika nchi ile, wakiwa wanamlilia Mungu kila siku, wakiwa katika mateso makubwa, wakimulilia Mungu wakitaka ili Mungu awakomboe kutoka katika nchi ile ya Misri, awatoe kutoka katika utumwa ule, awatoe kutoka katika mateso yale. Ilipofika wakati Mungu alisikia kilio chao, akawatoa katika nchi ya Misri. Mungu akaona kwamba nataka niwapeleke katika nchi ya Kanaani. Kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa karibu, lakini Mungu akaona mawazo ya watu wale, maana akaona kwamba nitakapopitisha hapa karibu watakutana na vita, na watakapokutana na vita wataogopa, watarudi Misri. Haleluya! Mungu akasema kwamba nitawazungusha katika nchi ya mbali, nitawapitisha katika bahari ya Shamu. Wakati nitawapitisha pale, ndiposa watajua kwamba mimi ni Mungu. Haleluya! Mungu hakutaka Waisraeli warudi Misri, lakini alipokuwa anawatoa pale, Mungu alijua mioyo yao. Mungu alijua mawazo yale ya watu wale. Mungu alikuwa ameshawajua Waisraeli na anajua katika nchi yao, anajua mawazo yao na mioyo yao. Ndiposa hata sisi Mungu anapotuita uonga, Mungu anatujua. Bwana asifiwe sana. Mungu anakujua vile alivyokuita kutoka katika mataifa, Mungu alikujua, na vile uko katika wokovu, Mungu anajua mawazo yako. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunaweza lia, tunaambia Mungu, Mungu niko mbele zako usiku na mchana ninakulilia, mbona jambo hili haulifanyi?
Lakini Mungu naye anajua kwamba ninajua mawazo yako. Hili jambo unalolitaka sitalifanya sahihi. Nataka uvumilie, nataka usogee karibu na mimi, nataka utafute uso wangu, nataka utakapokaribia na mimi ndiposa nitakubariki vile unavyotaka. Haleluya! Maana nitakapokubariki utatoka katika uso wangu urudi katika ulimwengu. Haleluya! Wapendwa, tusiwe tunalia tukiwa katika wokovu. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunakutana na majaribu, tunasema kwamba hakika mimi si yule, ni Mungu gani ninayemwabudu? Mbona Biblia inaniambia mbona naabudu Mungu wa fedha na dhahabu, lakini ninapojiona mimi mapito ninayopita si kama Mkristo. Je, ni Mungu gani ninayemwabudu? Haleluya. Tunaanza kunung'unika, tunaanza kwenda mbali na Mungu, lakini tunakosa kujua kwamba yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe sana. Tunasahau ya kwamba yeye ndiye yule aliyepasua bahari ya Shamu, lakini wakati wetu haujafika. Ndiposa Biblia inaniambia kwamba Waisraeli walipokuwa wakipita katika wakizungushwa mbali, walikuwa wanafika mahali wanalilia Musa, wanamwambia Musa, mbona ukatutoa katika nchi ya Misri? Wanakosa kukumbuka kwamba ni wao walikuwa wanalia, walikuwa wanataka kukombolewa. Wao ndio walikuwa wanamuita Mungu, wanamulilia Mungu mpaka kilio chao kikafika kwa Mungu. Lakini walipokuwa wamezungushwa mbali, wakisema kwamba kwa nini Mungu alitupitisha mahali hapa? Kwa nini Mungu hakutaka tupite ile njia ya karibu ndiposa tufike katika ile nchi anatupeleka? Bwana anatupeleka katika njia ya mbali. Wao hawako wanajua ni mawazo gani Mungu alikuwa anawazia. Hawako wanajua kwa nini Mungu amewazungusha mahali pale, kwa nini Mungu amewapitishia njia ile. Wakati mwingine tunapita njia mrefu, tunaona baraka iko pale, lakini kuifikia inakuwa ngumu. Tunaanza kulalamika, tunasema Mungu, inapofika kukutana na baraka yangu, ninapata vizuizi vingine barabara, ninapata vizuizi vingine katika maishani mwangu. Kwa nini Mungu? Haleluya. Wakati mwingine unafanya kazi unasema kwamba wakati huu sasa nimefanya kazi, nimeweka pesa, ninataka nifanye jambo hili. Wakati unapotaka kufanya unapata ndio kwamba vile unavyokuwa unafikiria, magonjwa inakuja, pesa yako inaenda. Unaanza kusema kama ni Mungu ngoja niache Mungu, kama ni wokovu ngoja niache wokovu. Hii mwaka nilikuwa nimepanga nifanye hili lakini sikufanya. Kwa nini Mungu? Mbona mimi nikuwa hivyo? Kila mwaka nilikuwa nataka ninapanga kufanya hili, ninapofikia kufanya ninapata nimesambaratika. Kwa nini? Haleluya. Au si pengine ungefanya hilo jambo, ungefanya na mtu, kuna mtu mwingine alikuwa anangojea ufanye naye akufanyia jambo lingine. Mungu anasambaratisha ili fikia wakati utakaposimama, atakapokulinda vizuri, ndiposa akusimamishe ufanye jambo hilo. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unataka baraka zenye ambazo unataka Mungu unibariki ili na mimi niishi katika maisha mazuri, lakini huipati. Unasema Mungu, mbona umeniacha? Mbona umebariki fulani? Yeye alikuja ameokoka miezi mbili, lakini wewe umemuinua. Tazama ni maisha gani anayeishi. Lakini mimi Mungu nimekulilia miaka ngapi? Sijaona baraka zako. Mungu anakuandalia baraka zingine zenye ambazo ni za ajabu katika maisha yako. Haleluya. Tukubali tuangaliwe na tujue kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tutakapojua ni kusudi gani Mungu anatukusudia katika maishani mwetu, katika wokovu wetu, hakuna siku tutanung'unika, hakuna siku tutalalamika katika maishani mwetu. Lakini tunapokosa kutambua kusudi la Mungu katika maishani mwetu, ndiposa tunakaa tukilalamika, na Mungu anakasirika na sisi. Wakati mwingine anasema nimekuita, mimi ndio nimekuita, nimekukomboa, ninakulinda, lakini unanung'unika kwa nini? Haleluya. Ni kwa sababu hatujajua kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unajua kusudi la Mungu katika maishani mwako, unasimama ukiwa Mkristo. Haleluya. Unasimama kwa imani, ukiwa na imani, ukisema kwamba haijalishi itachukua muda gani, haijalishi nitapita njia gani, haijalishi imekaa muda gani, lakini Mungu, jambo nililoweka mbele zako, ninayo imani ya kwamba inatendeka. Haleluya.
Maana sio mimi, sio mwanadamu, bali ni wewe Mungu uliye hai. Bwana asifiwe sana. Na yeye ni Mungu anayeweka ahadi yake. Anapokuahidi hakika atatenda. Unapomuomba hakika anasikia, na yuko pale yuko tayari kutenda. Sisi wenyewe ndio sometimes tunafunga baraka zetu. Tunatoka katika uweponi mwa Bwana, na Mungu naye anaye kusudi, naye anajua kwa nini ametupitishia hapo, anajua kwa nini bado hajaachilia baraka zako, anajua kwa nini bado hajakuinua vile unavyotaka. Pengine ulikuwa unataka kazi, umeapply kazi, mumeapply watu wengi, wengine wanakuja wanapita, wewe upiti, wewe unaachwa. Unasema Mungu, hii kazi ilikuwa yangu, mbona wengine wamepita na mimi nimeachwa? Haleluya. Mungu amekuandalia hapo kazi nyingine ambayo sio hiyo unayotaka. Haleluya. Yeye ndiye anayejua ni baraka gani amekuandalia. Yeye ndiye anayejua ni position gani amekuandalia. Usije ukanungunika ukasema kwamba mimi ninaachwa nyuma kila wakati. No. Anaye kusudi na wewe. Bwana asifiwe sana. Anaye mawazo mazuri na wewe. Anayekuwazia sio yale unayowaza. Bwana asifiwe sana. Yale unayowaza ni yako, lakini Mungu anajua ni nini anakuwazia. Haleluya. Tukae tumshikilie Mungu. Tukae tutembee katika hakika imani. Tukae tutembee katika utakatifu wake. Tutakapotembea katika utakatifu wake, tutakaposimama katika imani, hakika tutapokea baraka za Bwana. Bwana asifiwe sana. Waisraeli waliona kama Mungu aliwatoa pale kuwatesa. Maana walipokuwa wanazunguka pale jangwani, wakati mwingine wanakosa chakula, wakati mwingine wanakosa hata maji, mpaka wanaambia Musa, sasa imefika mahali penye ambapo hutatuongoza. Tunataka sasa tutafute mtu mwingine, tuchague kiongozi mwingine mwenye ambaye ataturudisha Misri. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine maisha inakuwa ngumu, wakati mwingine mapito inakuwa magumu, unasema kwamba hakika sasa imefika mahali penye ambapo nitatafuta namna nyingine. Haleluya.
Amen.
Nitatafuta njia nyingine mbadala. Maana hata Mungu kama sitajisaidia, Mungu hatanisaidia.
Oh.
Ngoja nikwambie mpendwa, wakati the moment unatoka katika uwepo wa Bwana, ndiposa the moment unapoteza maka yako ya baraka zako. The moment unatoka katika uwepo wa Bwana, the moment baraka zako zinanyakuliwa. Shetani ako mahali pale, anataka ukufe moyo, ndiposa akutoe baraka zako.
Oh.
Acha nikwambie, si unaona nilikwambia, au unaona Mungu hatakubariki.
Hallelujah.
Sasa wakati unataka kurudi Misri, mahali pale Misri Farao naye anakungojea. Maana ulitoka mahali pale kama hapendi, ulitoka katika giza kama shetani hapendi, ulitoka katika mikono yake kama hapendi. Lakini unapokufia njiani, unapokufia moyo njiani, naye ako mahali pale anakungoja. Utakaporudi kwake, hana wakati tena na wewe, anataka kumalize ili ndiposa ashike nafsi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusije tukakufe moyo, tusije tukapoteze tumaini letu, maana Biblia inasema kwamba wakati Farao aliwaachilia, Mungu akaona hatawapitisha katika ile njia, maana alipo angewapitisha mahali pale wangekutana na Wafilisti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine kuna baraka zenye ambazo Mungu anaweza kupea hizo baraka ukose kushikilia, kwa sababu kuna vile vita utapigwa na wewe hautakuwa tayari wa kupigana hizo vita. Kuna zile vita zinakungojea mbele, maana atakapokubariki kuna adui watainuka. Watakapoinuka wewe hukuwa tayari kupigana nao, wewe ulikuwa tayari kupokea baraka. Haleluya! Na ukuwa tayari kupigana vita za adui wenye ambao watainuka kwa ajili ya baraka zako. Utakapozipokea, adui anapokupiga anakunyang'anya baraka zako, na wewe unarudi Misri. Bwana asifiwe sana.
Amen. Man.
Lakini unaposimama na kuvumilia, unamwambia Mungu, ninajua wewe ni nani, ninajua ninakuabudu Mungu aliye hai. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi ni nini unanipangia, lakini wewe unajua mawazo yangu, unajua njia zangu, unajua mapito yangu. Mungu, niko mahali pale, ninangojea.
Haijalishi nitapita njia gani, lakini ninayo moyo, ninayo imani ya kwamba ninaenda kufikia hatima yangu ya maisha yangu. Haleluya. Maana wewe ndiye uliyeniita na uko na kusudi na mimi. Tazama, Biblia inasema kwamba tangu kabla hujatoka katika tumbo ya mama yako nilikuchagua. Bwana asifiwe sana. Nilikujua. Bwana asifiwe sana. Kama kweli anakujua kabla uzaliwe, yeye wewe vile ulivyo anakujua. Mungu anakupangia mema. Bwana asifiwe sana. Na ako na kusudi na maisha yako, hata kuachilia kama uepike. Hakuna siku Mungu atakuacha uepike. Kuna wale wenye ambao tunafika mahali tunaanza kulalamika, sisi wenyewe ndio tunalalamika, tunatoka katika uwepo wa Bwana na tunaanza kusema kwamba tumeokoka, lakini hatuoni upendo wa Bwana, hatuoni baraka za Bwana. Lakini tunaposimama imara, hakika Mungu hatakuacha. Haleluya. Kuna wale Mungu anakuita ili utakaposimama ajitukuze kupitia kwako. Utukufu wake apate kupitia kwako. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Yusufu aliposimama akasema, sitajitia unajisi, sitalitia jina la Bwana unajisi, nitasimama hata kama nitakuwa gerezani. Mungu akajitukuza kutoka kupitia kwake. Yusufu hakuwa amesoma, hakuwa mtu mwenye ambaye alikuwa anajulikana, lakini ilifika mahali alikuwa prime minister katika nchi geni. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wewe ni nani, simama imara katika wokovu wako. Simama imara ukalitetee jina la Bwana. Simama imara ndiposa uone utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Simama imara, usilalamike, usije ukamwambia Mungu, hakika nimechoka na wewe, mbona umeniita lakini sioni wokovu wako, sioni uwepo wako, sioni mkono wako, ninapoenda mahali hapa sioni uwepo wako. Mungu hatakuacha, akona pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe popote unapoenda. Mungu yuko pamoja na wewe. Anataka usimame imara, anataka moyo wako hakika ukuwe ni ule moyo umeandaliwa, umetoka uoga wote, umetoka tamaa yote, umetoka ule uovu wote. Ameondoa uovu wote kutoka katika moyoni mwako. Umesimama hakika ukiwa mwana wake. Bwana asifiwe sana. Na wewe unapokuwa mtoto wake unakuwa mrithi wake. Haleluya. Na yote yaliyo yake ni yako. Watu wengine Mungu alituita tukiwa mahali pale penye ambapo hatukuwa tunajulikana. Mungu alituita tukiwa mahali pale penye ambapo hakika hatukuwa tunatamani kuna siku tunasimama ukisema Bwana asifiwe. Maana ulipokuwa ukitembea, ulikuwa ukitembea ukivaa kiatu ni slippers, unaenda mahali, lakini wakati umesimama imara, hakika unayo ushuhuda. Mungu anakutengenezea ushuhuda, wewe mwenyewe unakuwa ushuhuda, maana astahili hata useme, unasimama kama ushuhuda. Haleluya. Haijalishi utapitia muda gani, haijalishi utakaa muda gani, lakini hakika Mungu anasimama, anakutengeneza, unakuwa ushuhuda. Maana unaposimama, unaposema umeokoka na unaposimama kama ushuhuda, jina la Bwana linapewa utukufu. Haleluya. Lakini wengi watu wakati mwingine tunajipata tumefanya decision kama Yuda, tunakosa kuvumilia, tunayataka yaliyo karibu, wakati tunakuja kujuta baadaye. Tunasema ni heri nisingepita katika hii njia, ni heri nisingefanya huu uamuzi, ni heri ningevumilia. Mbona fulani yeye alivumilia, tulikuwa pamoja, tazama jinsi alivyobarikiwa. Niliyataka haya, kumbe yalikuwa ya kunimaliza. Maana ningevumilia, hakika ningepata yale. Haleluya. Tusije tukafanye uamuzi wenye ambao ni uamuzi wa kama wa Yuda, tulikuja kuregret na maishani mwetu.
Oh, Mungu wa majeshi.
Bali tusimame. Upendo unapotembea, unapokuwa pamoja na Yesu Kristo, unapomfuata kama Peter alivyokuwa anamfuata, alipomwambia hata wewe ni mmoja wao, akasema hapana. Lakini Peter akarudi akakumbuka akasema, mbona nimemkana Yesu Kristo, nimemkana Mwokozi wangu. Wakati mwingine majaribu inaweza kuwa magumu, njia zinaweza kuwa ngumu, uone umemkana Yesu, lakini unapomrudia Yesu anasimama pamoja na wewe. Haleluya.
Wenyewe ndio tunamwacha Yesu. Sisi wenyewe ndio tunachoka, tunaona ya kwamba hakika Yesu ametuacha, tunaona ya kwamba Mungu ametuacha, lakini Mungu yu pamoja nasi. Mungu kila wakati ako na mawazo, ako na baraka zetu. Mungu kila wakati anasema, mwanangu njoo, niko mahali hapa, bado ninakungojea, bado niko na wewe, bado nimekufunika na uvuli wangu. Haleluya! Maana Biblia inatuambia kwamba aketie mahali pake pasiri hatasema tauni wala magonjwa itampata kamwe. Mungu anamfunika na uvuli wake. Tazama, uko mahali pake pasiri pa Mungu, kwa nini unakufa moyo? Haleluya!